Shoprite.
Wana Michenga, bomba si bomba? Wana Michenga, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Naleta salamu zenu za heri na baraka kutoka kwa rais wetu Dr. Samia, anawasalimia sana.
Kabla ya kueleza, kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Awamu ya Sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayoyafanya ndani ya nchi hii, hususan wilaya ya Ruangwa na kijiji chetu cha Nangumbu na kata ya Malolo kwa ujumla. Ili tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba upeleke pongezi hizi kwa kazi kubwa anayoifanya pamoja na wasaidizi wake, ukiwepo wewe Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo letu la Ruangwa.
Lakini nitakuwa mchache wa fadhila kama sitotoa shukrani za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Daktari ametufanyia mambo mengi kwenye kata yetu ya Malolo. Mama Samia oye! Mama ametutendea haki, ni mambo mengi. Nichukue fursa hii kwa kumshukuru mama kutuletea fedha nyingi kwenye kata yangu zaidi ya milioni 700 ndani ya miezi 6 hii.
Haya yote nataka niwaambie siri ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Siri ya mwenendo huu wa maendeleo si nyingine, ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilipopita wakati ule Nanganga wanalia sana kupata maji, tukapata maji ya kule juu, tukaleta ule mradi tukashusha maji baridi pale Nanganga. Leo wanapata maji ya kutosha. Tukiwa tunafikiria kushusha mradi kuleta hapa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katuongezea bilioni 169 za kujenga mradi mkubwa sana unaitwa Nyangao Ruangwa, utakaowezesha kutoa huduma kwenye vijiji 34 vya wilaya ya Ruangwa. Mradi ule utajengwa na Nganga, Nyangao, utapita na Nganga, utanyooshwa bomba mpaka Mchenga Nyumba, unasogea kidogo Mbecha, alafu bomba litalala hapa mpaka kuna Kumishenga ku Israeli, mpaka Kumisri. Bomba litanyooka mpaka Ruangwa mjini. Sasa bomba hili kwa mujibu wa mpango wa mchoro wa maafisa wa maji, kwa maelezo niliyowapa ya mahitaji ya maji kwenye eneo hili, bomba likitoka Nyangao na Nganga pamoja kwao na maji, tunawaongezea maji tena katika laini ile hii, maji yanapatikana. Lile bomba litakuja Mchenga Nyumba, litapiga kona, litanyosha mpaka Michenga pale Mbecha watapata maji, na Mchenga Nyumba itapata maji, na Ipingo itapata maji, itapeleka na Luchelegwa. Sasa Luchelegwa pressure ya kutoka Chinongwe ni ndogo, inayokwenda na Ndanga, inayokwenda Luchelegwa maji yanakuwa sumbua sumbua wakati fulani. Dawa ni nini? Kuongeza uwezo wa maji haya kupeleka mpaka Luchelegwa. Tunaweka tawi hapo itakayokuwa linasukuma maji kuja mji huu mkubwa wa Nangumbu. Mtakuja tunapeleka mpaka Malolo, ipo kwenye ramani. Bomba lile linapokwenda Michenga litatoa huduma Michenga zote juu na chini, Chimbila A, B, pale B tunawapelekea tawi Manokwe. Bomba linaendelea na Ndagala. Na Ndagala leo inahudumiwa na maji kutoka Ole. Hayatoshi kuhudumia Ng'au na Ndagala. Tunakata pap pale chini Lideko ili watu wa Ng'au watumie mradi wa Ole peke yao, utawatosha na maji yatakuwa mengi. Na Ndagala watategemea mradi huu wa Nyangao, utafika pale. Tunajenga njia ya kwenda Chienjele, inapandisha na Makuku mpaka Mibure. Tunajua tuna miradi ya maji haitoshi, tunaongeza maji kwa sababu maji yanatosha. Tukitoka na Ndagala tunakwenda na Mahema, Mpumbe. Pale Mpumbe tunapita barabara ya Mpala, tunashusha maji Mpala, Tunafika Mkoe, tunakwenda Mitope Likunja. Pale Likunja tunaweka njia ya kwenda Mtimbo Ruangwa. Na kwa kuwa mradi huu unanufaisha na vijiji 12 vya wilaya Nachingwea, bomba lile linakatiza Mtimbo Nachingwea alafu mpaka Chiola. Pale Mtimbo Ruangwa kuna bomba litakwenda Mawa na litakwenda Shikoko. Huku tunakwenda Likunja, tunakwenda mpaka Ruangwa mjini, tunasambaza kwenye miji ya jirani mpaka Lipande inapata maji. Alafu tunakuja Chinokole inakwenda mpaka Makanjiro na Chilangalile kote huko kuja kuunganisha tena Chikoko. Itakuwa imekamilisha vijiji 34 vya wilaya ya Ruangwa pamoja na vijiji 12 vya Nachingwea. Ndio huo mradi. Na mradi huu wa kandarasi wameshapatikana. Na mimi nilimwambia waziri wa maji, mradi huu ukiweka mkandarasi mmoja atatuchelewesha. Weka wakandarasi wawili. Tayari wamekabidhiwa kandarasi wawili. Mkandarasi mmoja jukumu lake ni kuchimba, kujenga maeneo yanayoanzia chanzo na kuweka bomba mpaka Nanganga. Mkandarasi wa pili ni kulaza mabomba kutoka Nanganga na vijiji vyote vilivyovitaja hapa mpaka huko na matenki. Tenki litajengwa au Chimbila A au Michenga kwenye moja kati ya milima, ili maji yashuke yenyewe kwa pressure mpaka Ruangwa. Na wataalamu wameshapima, inawezekana. Wazee wangu, mama zangu, tatizo la maji tunakwenda kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Nani anakwenda kutufanyia hayo? Ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tulianza safari wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.